Kama wewe ni moja kati ya watu ambao wanaupenda wimbo wa Diamond Platnumz Zuwena na umekukonga moyo kweli kweli, basi tambua kuwa ni wimbo ambao uliimbwa au ulirekodiwa miaka 7 iliyopita. Lakini pia bado inamshangaza Babu Tale kwamba how come ngoma ya miaka 7 iliyopita imekuja ku take over Africa.
Yeah. Aha.
Zuwena.
Bana, karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media. Niko na Sarafina Jerry, mimi naitwa Ricky. Tuko hapa kudiscuss hili hapa ambalo Babu Tale ametusanua kuhusiana na ngoma ya Zuwena ya kwake Diamond Platnumz ambayo ni ngoma ya pili kutoka kwa mwaka huu 2023, ukiachilia mbali Yatapita ambayo imetoka mwanzoni kabisa.
Hivi kwani My Baby na Zuwena si zilitoka pamoja hizi?
Zuwena ndio ilikuwa announced kwamba ngoma ya pili kutoka officially.
Ah, okay.
My Baby imekuja tu kama bonus, ila haikuwa kwenye plan kwamba eti nitaachia, ndio maana haijapewa nguvu.
Ndio maana haijapewa nguvu ile.
Hata video angalia ilivyotoka, imetoka video kwanza ya Zuwena.
Haina hata video. Okay.
So kupitia Instagram account ya Babu Tale ametusanua ngoma hii bana imerekodiwa muda mrefu sana na miaka 7 iliyopita, na hii ngoma wamekuwa akisikiliza kila siku, na kwa upande wa Babu Tale anasema kwamba alishapoteza matumaini na kwamba hii ngoma siku moja itakuja kutoka, na Diamond alishasema kwamba hii ngoma atakuja kuidirect yeye mwenyewe, in case you don't know.
Miaka 7 iliyopita. Oh. Big shout to Lamata. Mwanamama huyu anafanya vizuri kwa upande wa kudirect movies.
Yeah.
Nasikia ili dili lilikuwa lake kudirect video ya Zuwena back in days, lakini.
Yes. Yes, Babu Tale ndo alimsuggest kwamba Lamata ndio ambaye anaweza kafaa.
Yeah. Na sio kumsuggest tu, alikuwa ashaongea naye kabisa kwamba Lamata, tuna jambo letu hili.
Okay.
Na Lamata alikuwa tayari, lakini Diamond hakuwa tayari.
Sasa kupitia Instagram account ya Babu Tale ameshare jinsi gani ambavyo video hiyo ina trend nchi mbalimbali, ambayo ukiangalia hapa overall Tanzania iko namba 1, Kenya iko namba 2, Uganda namba 5, United Kingdom namba 10, Canada namba 13, 16 Ufaransa, 22 Zimbabwe, 27 United States, 33 German.
Babu Tale.
Lakini pia ukiangalia kwenye trending for music tu, namba 2 Kenya, namba 2 Qatar, namba 2 Tanzania, namba 7 Uganda, namba 14 Zimbabwe, namba 17 United Arab Emirates, namba 30 South Africa. Sasa kupitia kwenye caption kaandika kwamba kingine ambacho hamkijui kwenye huu wimbo Zuwena ni kwamba umerekodiwa miaka 4 iliyopita. Yani mimi na wenzangu Mkubwa Fella, sio 7 wala 4. Miaka 4 iliyopita, yani mimi na mwenzangu tumeusikiliza mpaka tukaukatia tamaa kuwa hautatoka. Niliwahi kumtafuta Lamata Leah awe director wa huu wimbo na alikuwa tayari. Tatizo lilikuwa kwa mwanamuziki mwenyewe, alidai muda huu wimbo kutoka bado, na ikawa tayari nitamwambia bosi. Nitakwambia bosi. Basi mwezi mmoja nyuma kanaambia huu ndio mwaka wa Zuwena kutoka na nitaidirect mwenyewe. Niliogopa kwa kuwa niliona wimbo umekaa sana ndani, so ni kweli utafika kule unapotaka ufike. Kuna cha kujifunza hapa, kizuri ni kizuri tu, hata ukifunike na gunia. Niwaibie siri, bado zingine mbili nazo zilirekodiwa miaka 7 iliyopita, naamini zitapokelewa vizuri pia. Zuwena ya Diamond Platnumz, linki kwenye bio.
So Zuwena ni miaka 4, right?
Miaka 4, lakini kuna ngoma ambazo miaka 7 zimerekodiwa na zinatarajia kutoka.
Lakini kuna ni miaka 7 zimerekodiwa. Okay. Lakini moja kati ya kitu ambacho Diamond Platnumz siku zote watu wamekuwa wakimsifu ni kwamba akitaka jambo lake liwe linakuwa.
Yeah?
Yaani akiamua leo anaingia kudirect yeye, itakuwa tu. Itakuwa hivyo na itaenda sawa kabisa kama ambavyo angefanya mtu ambaye ungemsuggest tofauti na yeye.
Mwana WAKAZI, comment ya WAKAZI.
Kumekucha.
WAKAZI kadisi kwenye comment hapa kwamba oya ni mkubwa Afrika huu eti. Nadhani ni mkubwa Afrika Mashariki tu, sema wimbo mzuri, haupo top 20 za other big African markets, Nigeria, Ghana, Congo, South Africa na zaidi. Na nadhani tunahitaji hujui why tupate muda tuyajenge haya, Babu Tale. Kwa hiyo anapanga wimbo sio mkubwa Afrika.
No, unajua unachompendea WAKAZI anakuaga na fact. Anakuambia haupo kwenye top nini?
20.
Top 20, right? Ana fact zake, huwezi kumpinga, na hii ni uhuru wa kuongea.
Yeah, unamuunga mkono kwenye ngapi?
Nani? Mimi sipo hapa kumuunga mkono au kuachana na, ila anasema ana fact zake. Unajua mtu anapokubishia akikuletea fact unapima mwenyewe kwamba hizi zinafaa, hizi hazifai. Kama haupo kwenye chat za 20 bora, sasa
Tunasemaje kwamba ni wimbo mkubwa Afrika?
I'm just trying to be normal, lakini ndio hivyo alichokisema WAKAZI kama kina make sense, lakini ngoma imefanya vizuri.
Lakini anasema ya Afrika Mashariki, sio Afrika kwa ujumla.
Lakini sasa sawa, ni sawa. He have a point.
Nimeona pia Lamata amepita amecomment hapa. Yani nakumbuka mpaka nikajua haitoki tena. Hongera sana kwake. Kwa hiyo it means kwamba Lamata hii taarifa alikuwa nayo kabisa ya kudirect hii video. Na anasema kwamba alijua mpaka haitoki tena kutokana na muda ambao imekaa. Nikaa dili kwa muda mrefu, naletewa dili mpaka unachoka. Nimeona ICJ hapa, Salama Jabir amepita amecomment, I love it, story nzuri tofauti. Umeelewa?
Yeah.
Alafu akamtagi Master J. Sasa leo nikamtagi Master J.
Master J kwanza si ndo anawaambiaga watu waimbe nyimbo za Diamond kule. So wanaimba nyimbo za watu wengine wengine. Imbe hata kina Diamond. Hizi.
I say, comment za watu ziko tofauti tofauti hapa.
Negative na positive lazima iwe hivyo.
Mbona nataka nisome baadhi ya comment. Eta Ogoko amepita amecomment, kiukweli bila kupepesua maneno, idea ya Mondi zimeisha kupambana na Davido Burna Boy, naona sasa hamuliongelei tena, imebidi kuwa chini ya carpet, kubaki kubalini tu, kila jambo lina zama zake, kuna vipaji vipya saizi. Hata Salma mwingine apita amecomment, acheni kiki za kishamba, mnadanganya habari kamili jamani, nani kamuona Tems Grammy? Bana, vitu vingi tofauti kabisa.
Anajaribu kusema kwamba wanadanganya kwa hicho wanachokisema. Eti kwamba ni wimbo wa hivi karibuni. Umetungwa hivi karibuni. Unajua nikianza kuconnect dots napata nini? Ujue watu wanasema hizi idea za zamani.
Inawezekana ngoma kambo.
Labda ndio maana imekuja hivyo kwamba wimbo uliandikwa zamani.
Mwingine tu Amsijo amepita amecomment, wimbo bora mkubwa Afrika kivipi? Tofauti na maroboti wa YouTube, nyimbo haijaingia kwenye charts zozote nje ya Afrika Mashariki. As we know, huyu ni msanii mkubwa Afrika Mashariki, sio Afrika. Na kwa hizi nyimbo hata nomination za Grammy tutasikia kwenye bomba.
They have points. Si kwa ubaya, lakini kila mtu napenda watu kama hao wanaokuja kukosoa wanatoa facts. Sio kwamba mtu anakuja kusema ende bana, ya kubwa Afrika wapi? No, toa fact. Kwa nini unasema sio kubwa? Ili mtu hata mtu ambaye alikuwa haelewi alishaona kubwa anaelewa.
Aelewe. Okay.
Kwa hizo pointi zao huyo na WAKAZI naweza nikaelewa kwamba pengine labda mheshimiwa ni katika kupiga promotion ya msanii wake, lakini in reality ili uwe mkubwa inatakiwa mimi kama nina mshikaji wangu Nigeria nikimwambia bana kuna ngoma fulani hivi na hivi, nimeisikia kwenye radio fulani iko nafasi fulani kwenye ngoma 20. Lakini sasa hizi za mtu unampigia sasa Diamond kwani ameachia ngoma nyingine? Okay.
Bwana, drop comment yako hapa chini. Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarafina Jerry and this is E Trending ya Rick Media. Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Yeah.